Majina naitwa Tabia Nzoa. Mimi ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala, kwa sasa tunaita division ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika manispaa ya Kigamboni. Tumefanya ziara katika manispaa ya mjini Unguja hapa. Ziara hii ilikuwa na lengo la kujifunza namna gani wenzetu wanafanya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hivyo ilikuwa ni vema baraza letu pia likaja kujifunza ili kuona namna gani na sisi tunaweza tukasonga mbele. Kuna miradi aina mbalimbali ambayo tumejaribu kupitia na waheshimiwa madiwani wamejifunza namna gani wenzao wanajipanga katika utekelezaji. Tumeangalia miradi ya shule, unatumia eneo dogo unajenga shule madarasa ya ghorofa. Hicho kitu ni kikubwa kwetu kwa sababu kule pia tuna uhaba wa maeneo. Mazingira yetu yanafanana, ukichukua manispaa ya Kigamboni ilipo na maeneo haya ya mjini Zanzibar hapa inafanana. Hivyo tumeona ni nafasi nzuri na sisi kwenda kutumia nafasi ndogo, lakini tukaweza kujenga shule za kutosheleza. Tuna uhaba sana wa madarasa, lakini tunakwama kuendelea. Wakati mwingine tunasema hatuna eneo. Kumbe sisi ili ujenge shule ya msingi unahitaji eneo hadi ekari 4. Na tumeona wenzetu katika ekari moja unaweza ukajenga shule na ikakamilika kwa kutumia nini? Hiyo zana ya kuweka magorofa. Kwa hiyo hata sisi tutaiiga hii, tutaifanya. Japo tumeanza lakini kwa uchache, kwa kupiga hatua nyingine tumeona wenzetu walivyoenda na sisi tutajitahidi kwenda hivyo. Miradi mingine tumeona soko kubwa, lile soko la samaki pale.
Amemaliza.
Lile soko la samaki liko vizuri, ni mradi ambao sisi binafsi tumeupenda na tutauchukua kwa maana ya kufanya na sisi kule kwetu, kwa sababu tuko eneo la fursa hizo hizo za uvuvi na kuna masoko ya samaki, lakini hili la hapa tumeliona ni soko zuri kwa jinsi lilivyowekewa utaratibu wake. Na kikubwa pia tumeona masuala ya usafi, usafi katika lile soko na maeneo mengine, jinsi wenzetu wanavyofanya tofauti kidogo na sisi. Tunaingia katika soko la samaki, lakini usikie hata harufu yenyewe ya samaki, wala hakuna nzi wanaozagaazagaa. Katika eneo la usafi kwanza tunawapongeza, lakini pia sisi tunalichukua kama darasa kwetu tukalifanyie kazi. Tumeelezwa kuna maeneo wanafanya fumigation kwa ajili ya kupunguza nzi na nini. Kwa hiyo pia sisi manake tukafanya hivyo ili kuonesha usafi wa mji wetu. Lakini kuna miradi mingine kama machinjio ya kuku, vitu kama hivyo waheshimiwa wameona. Tumeona jinsi ya ukusanyaji taka, ile prosesi nzima inapoanzia. Kuanzia pale wametengeneza maeneo ya kuweka kwanza taka zikitoka majumbani, zinaletwa kwenye yale makontena, zinajazwa. Baada ya pale zinasafirishwa. Na tumeona vifaa wanavyotumia, kwa kweli wameenda kisasa sana. Sisi tuna matipa ya kubeba uchafu, lakini sio haya ambayo yanaenda kukalishwa katika maeneo ya makazi. Yakishajaa lile gari linakuja tu kufunga linaondoa lile tena. Sisi tunaenda moja kwa moja na kutupa kwenye dampo, yani yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kutupa taka. Sisi tutachukua fursa hii tuliyoipata kwa maana kwenda kuangalia jinsi ya kuongeza vifaa. Magari yale yanayobeba, yanayosukuma, yanayocondense, yani kufanya mzigo uwe mdogo katika eneo moja. Ile ni teknolojia kubwa ambayo hata sisi tutapenda tuifanye kwa ajili ya kupunguza. Sisi uzalishaji wa taka uko juu sana, ukizingatia population kule pia ni kubwa ukilinganisha labda na wenzetu. Kwa hiyo tukichukua hii tukifanyia kazi, nafikiri itaonekana hii ziara yetu ina tija. Na kuna jambo jana wenzetu wametueleza kwamba wao katika mikutano wanatumia teknolojia ya Zoom meeting, wanatumia teknolojia ya teleconferencing. Hiyo sisi pia tunatakiwa tuifanye. Tumeanza kidogo, lakini hatujaifikisha katika hatua inayotakiwa. Na ndio maana katika ziara hii pia tuliweka kipengele kwamba eneo moja waheshimiwa madiwani watajifunza namna ya kutumia ile iko.